Kwa majina naitwa Shumbana James Walwa. Kwa sasa mimi ni Senior Marketing Manager wa DStv MultiChoice Tanzania. Na kama ilivyo ada, mnatufahamu DStv kila siku tuna mambo mapya. Hatukaukwi na matukio kwa sababu katika biashara yetu tunathamini zaidi kile ambacho mteja anazungumza nasi. Na tumekuwa tukipokea feedback kutoka kwa wateja mara kwa mara, na tunapozipokea tunazifanyia kazi kwa namna ambayo tunaweza kufikisha kile ambacho amekuwa akikitamani au akikihitaji kutoka kwetu. So kwa kusema haya machache, naomba niwajulishe kwamba leo tuna jambo jingine jipya ambalo DStv tumelileta na limekuja baada ya kusikiliza mahitaji na maoni ya wateja wetu. Kwa sababu niko na kiongozi wangu mkuu wa masoko MultiChoice Tanzania, ndugu Ronald Baraka Shelukindo, nitampa nafasi yeye kutuambia ni jambo gani hilo na kwa nini DStv tumeamua kulifanya hivyo. Lakini baada ya Ronald tutamuita muhusika mkuu wa jambo lake atuambie nafasi hiyo ina maana gani kwake na maswali mengine ambayo mimi nitayaongoza. Kwa sasa naomba niseme karibuni sana na tunashukuru mko nasi, lakini pia naomba nimkaribishe Shelukindo aweze kutuambia kwa ukinagaubaga, kwa upana, jambo letu siku ya leo ni lipi.
Sisi DStv tuna hizi shughuli nyingi za kuongea, kuna wakati mpaka unajihisi kama umekuwa mwanasiasa kwa sababu kila siku uko kwenye podium. Anyway, mi naomba kwanza niwasalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, mbona kama mtaki wakati mama anaupiga mwingi? Naomba niwasalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo kidogo safi. On behalf of MultiChoice Tanzania, na mimi naomba kwa heshima kabisa nifurahie na niwashukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi. Mimi mara nyingi napenda kulisema hivi na naomba nirudie tena. Hatuwachukulii poa kabisa. Yaani the fact kwamba tuna jambo letu, tunawaita na nyie mnakuja tena on time na kwa wingi huu, kwa kweli tunashukuru sana kwenye hilo. La pili, naomba niseme hii ni nafasi nyingine tena ya sisi kuweza kuthibitisha ile azma yetu ambayo tumekuwa tukisema kila siku kwamba sisi kwetu DStv ya nyumbani huanzia ndani ya DStv. Kwa siku ya leo tunakutana hapa kwa sababu katika jitihada zetu za kuhakikisha tunakuza tasnia ya filamu, lakini tunawasaidia wasanii wetu, tunakuza lugha yetu, tunasafirisha utamaduni wetu nje ya Tanzania. Basi leo tunakuja tena hapa kuzindua kipindi kingine kipya ambacho kinaingia ndani ya DStv. Kipindi hichi kimefanywa na Mtanzania, kipo kwa lugha ya Kiswahili, lakini kipindi hichi kinahusu maisha yetu ya kila siku sisi wa Tanzania. Tena maisha haya ni yale ya kila siku, ni yale ya masses. Watanzania wako zaidi ya milioni 60 sasa hivi nafikiri, estimated. Kwa hii kipindi hichi kinaenda zaidi kugusa asilimia kubwa ya hawa watu milioni 60 wa Tanzania. Na mimi sitazungumza sana kuhusu kipindi in detail kwa sababu mhusika yupo, lakini nitaka tu niseme, mtakumbuka mwaka jana tulizindua package mpya, package ambayo tuliita DStv Poa. Iliingia kwenye familia ya zile package zetu za Premium, Compact Plus, Compact, Shangwe, Bomba, na sasa ile mwezi wa 9 ikawa kuna Poa. Ukiangalia hapa kwenye hizi channel tatu za chini, kwanza zina majina ya Kiswahili, zina reflect maisha yetu ya kila siku. Poa maana yake poa tu. Poa inaweza kuwa bei, poa inaweza kuwa mambo safi, poa inaweza ikawa mukibe, yani vitu vyote. Kifurushi hichi shilingi 9,900. Lakini pakeji zetu tukazifanya ile entry shilingi 59,000. Nia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania popote alipo aweze kuafford na kupata DStv kufungwa nyumbani kwake, Lakini kilio cha watu siku zote ni kwamba walikuwa wanalalamika subscription ni kubwa, hatuna mahela hayo. Kwa 9900 ni affordable. Lakini 9900 hiyo ikawa sio tu 9900 ya kumjazia machannel mtu ambayo haya make sense. Kwa tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tukaweza kuhakikisha kwamba tunaweka content ambazo zile ambazo Watanzania wanazitaka, zile ambazo watu wanapenda kufuatilia. Nafikiri utafahamu tulipoanza, ukiacha channel za michezo za watoto, lakini tulianzisha channel maalum ya Maisha Magic Poa ambao ndani yake kukawa kuna vipindi vya kwetu sisi vya kipenzi. Tulirudisha wakongwe wa hizi kazi za comedy, original comedy ambacho kinafanya vizuri sana. Lakini tukawaleta vijana wanaitwa Watu Baki, wanafanya stand up comedy, nao kipindi chao kinafanya vizuri. Tukaleta TID na Chidi Benz na kipindi kinaitwa Maskani Poa. Lakini pia kukawa kuna dada Salama Jabiri na kipindi chake cha Salama Nao. Ukiangalia vipindi vyote ni vipindi vya Watanzania, vimetengenezwa na Watanzania, lakini vinazungumzia mambo yanayotuhusu sisi kila siku. Lakini mle ndani pia kukawa kuna shows nyingine ambazo zimeonekana kwenye channel nyingine kama Huba na kadhalika. Sasa leo katika muendelezo ule ule wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapa watu tena kule kule kwenye Poa kwa shilingi 9900, ndio tumekuja na kipindi kingine kitakachokuwa kinajulikana kwa jina la Ya Walimwengu. Walimwengu ni kipindi kipya kitakachokuja kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku kupitia Maisha Magic Poa ambao ni channel namba 144. Kipindi hichi kitaongozwa na mwanadada mashuhuri sana kwenye shughuli hizi. Anafahamika kwa sababu anafanya kazi kwenye kituo cha redio muda mrefu. Kipindi chake kimejijengea umaarufu mkubwa sana. Hakuna mtu ambaye afahamu Heka Heka ya Clouds FM. Heka Heka imekuwa inazungumzia matukio au inahadithia matukio ambayo yanatokea mitaani, zile heka heka zote ambazo zinatokea. Na Gea amekuwa akifanya kipindi chake kwa mahiri mkubwa sana, kiasi kwamba kwenye hizi airwaves za redio kwa muda ule hana mpinzani, yeye na wenzake kwenye kipindi kile. Kwa hiyo ametufanyia kipindi kinachoendana na mambo yale yale ya walimwengu kama ya kwenye Heka Heka. Kwa hiyo tunao furaha kubwa sana kumkaribisha Gea ndani ya DSTV. Kwa kwanza naomba tumpigie makofi kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu mwingine huyu, anaingia ndani ya DSTV, anaenda kupokea dola. Lakini kikubwa zaidi pia kwetu ni kwamba kuna watu sasa wanaenda kupata ajira. Kuna watu ambao value chain ile sasa ya kutoka kwa Gea, kwa mshika kamera, kwa mwandika story, kwa dereva, kwa mpishi, sijui atakaowasafirisha nini, wote hawa wanaenda kunufaika na Walimwengu kwa sababu ya Walimwengu itakuwa ndani ya DSTV. Kinyume na hapo, tusisahau DSTV inaonekana zaidi ya nchi 32. Kwa kama kuna mambo yetu ambayo tunaya transfer Afrika, Kiswahili chetu tunakitransfer Afrika, hii ni another opportunity ambapo sasa tamaduni zetu zitakwenda nje ya nchi. Kwa kifupi, labda nirudie tu, sisi tunaendelea kucement kwamba tutaendelea kuinvest kwenye local talent, tutaendelea kuwekeza kwenye kuhakikisha sanaa inakuwa, tutaendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu pendwa ya Mama Samia kwenye kutransfer utamaduni wetu nje, lakini kwenye kuhakikisha vijana wetu.
Kushukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili napenda kuwashukuru DSTV Tanzania, MultiChoice Tanzania kwa kuniona na kwa kuweza kupendekeza kipindi changu cha Heka Heka na kuweza sasa hivi kitakuwa kwenye DSTV, kitakuwa kinaitwa Ya Walimwengu. Ehe. Na nashukuru kwa sababu sasa hivi inakuwa kimataifa. Kama alivyosema Baraka kwamba ni zaidi ya nchi 30, DSTV ipo inaonekana. Kwa hiyo kuingia DSTV sio kitu kidogo kwangu, ni kitu kikubwa sana na ina maana kubwa sana kwangu, kwa sababu kuonekana nchi 30 Afrika sio mchezo, na kuweza kujua mambo yetu ambayo yanaendelea yale ya ndani kabisa katika maisha yetu ya kila siku sisi wa Tanzania.
Kwa hiyo niwaahidi tu Watanzania wote kwamba nitajitahidi kufanya zaidi ya vile ili watu waweze kuona vitu vingi vizuri kutoka kwetu.
Asante sana Gea. Kuna maswali ambayo tulikuandalia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yule Mtanzania ambaye anakusikia sasa hivi au anapata hii taarifa na hajawahi kuelewa heka heka ambayo unaiendesha na mambo gani yanatokea, unaweza ukawaambia ya walimwengu wategemee nini na ina maana gani kutoka kwenye kile ambacho amekuzoea kukusikia kuenda kwenye ya walimwengu ndani ya DSTV.
Ndio. Sawa sawa. Kwanza jina lenyewe ya walimwengu, ya walimwengu inakuwa inamaanisha, yani ya walimwengu ni mambo yetu, yani sisi, mimi mlimwengu, wewe mlimwengu na hawa pia walimwengu. Kwa hiyo ya walimwengu ni kwamba mambo yetu sisi ya kila siku. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, unajua binadamu tunafanya mambo mengi sana ambayo mengine yanakuwa yanatufundisha, mengine yanatuhuzunisha, mengine yanatufurahisha. Kwa hiyo viko vitu vingi wataviona zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanavisikia kupitia DSTV. Kwenye ya walimwengu wataona mambo mengi sana ya walimwengu ambayo yanaendelea.
Shukran sana. Kuna Gea ambayo tunamjua kama mtangazaji wa redio. Huyu Gea tunaenda kutana naye kwenye TV ni Gea wa namna gani?
Ndio.
Gea Habibu wa namna gani?
Zaidi wanijuavyo, yani watakavyokuwa wananiona kwenye TV. Unajua kwenye redio walikuwa wananisikia zaidi, na yani kama kuniona ni mara chache, lakini kupitia ya walimwengu wataniona zaidi, nikiwa nimekuwa zaidi, kwa sababu niko kimataifa, si unajua nishaingia DSTV.
Kabisa.
Kwa hiyo nitakuwa kimataifa, nalipwa dola.
Kabisa.
Kwa hiyo yani wategemee mambo mengi mazuri
Shukran sana.
kutoka kwangu.
Shukran sana. Waandishi wa habari, kuna swali lolote?
Mimi nahisi angesaidia.
Sawa.
Okay.
Nianze mimi?
Sawa, unaweza.
Unahitaji mic?
Hapana, Gea ananisikia.
Ehe.
Gea, kipindi chako cha Heka Heka mara nyingi kimekuwa kikikutanisha familia mbili tofauti, familia ya anayelalamika na familia ya anayelalamikiwa, na heka heka huwa zinakuwa heka heka kweli.
Ndio. Ndio.
Huwa nini kinakusaidia kesi, yani masuala yako mengi hayafiki katika vyombo vya sheria? Kwa sababu watu wengi unapoenda, kwa mfano unaenda kufumania sehemu, yani inakuwaje? Maana sijawahi kusikia kesi Gea umeshtakiwa. Huwa unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba hayo mambo hayatokei? Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiwaambia basi watazamaji japo kisa kimoja ambacho wewe binafsi hutokisahau, ulienda kufanya heka heka, lakini hiko hutokisahau, pengine utakupigwa, umechaniwa nguo, na ndio heka heka zenyewe za walimwengu.
Na kweli ndo mambo yenyewe ya walimwengu.
Haya, twende.
Kwanza kabisa kuhusiana na swala la kupeleka polisi, yani sijui niwekeje, lakini naweza nikasema yani labda nikishafika kwenye kisa cha upande mmoja, nikishaongea naye, nikienda kwa upande wa pili, naweza yani nikasuluhisha, nikafanya mambo yakawa sawa. Na hiyo imetokana sijui kwa nini, lakini kuna baadhi ya watu nikikutana nao huwa wanaweka imani kwangu, yani kama wananiamini na kile ninachowaeleza wanakuwa wanajaribu kunisikiliza. Lakini pia kama ikishindikana, Jerome, kuna ambavyo vingine huwa vinaenda polisi. Yani ukishaona kwamba kuna jambo kubwa ambalo ni gumu, labda la kuumiza, la kujeruhi, la kuua, hayo mara nyingi huwa yanakwenda polisi. Lakini mengine tu ya kawaida yale ya kwetu sisi yale ya walimwengu huwa namaliza mwenyewe. Halafu kuhusiana na tukio ambalo siwezi kulisahau, mwenyekiti Jerome, kwamba yani kupigwa, kufanyiwa fujo, kufanyaje?
Ndio.
Hamna, yani sijapata changamoto hiyo yani ya kunishtusha yani. Sijui, naona kawaida, labda nimezoea, labda ya kusumbuka. Yani wakati mwingine mtu anaweza akakupigia simu kwamba njoo sehemu fulani kuna hili, halafu ukawasha gari ukaenda ukafika ukakuta labda mtu hakupokelei tena simu, au anajificha au anaogopa, pengine amekwambia pale kuna mtoto labda anafanyiwa vitendo vya ukatili. Ukifika pale mtu labda hapokei simu, unampigia hapokei au anazima kabisa. Ushapoteza muda, ushapoteza mafuta kwenda mpaka pale. Changamoto hizo mara nyingi ndio huwa nakutana nazo sana za namna hiyo.
Sawa, lipo hapa swali langu hapa Mateja. Mimi nahisi labda angetufafanulia kidogo format ya kipindi kwa sababu umesema Zaidi ya 30 na sio kwamba wote wanasikiza Heka Heka ya Clouds.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanaenda kuangalia. Kwa hiyo labda ungewafumatia kidogo kwamba utakuwa unaalika wageni labda katika studio, utakuwa unaenda mtaani, na je, kipindi kinahusu nini?
Mm. Mm.
Labda hizo kama nasema za kufumania, michezo au ni nini?
Mhm. Sawa.
Yaani kwa
Sawa.
Naomba niongezee kabla hujajibu hapo.
Eh.
Nitaka kujua kwa sababu tumekuwa na experience ya matukio kama ya kwako. Ni matukio ambayo mara nyingi unapata informer ndo anakupeleka, yaani source ndo anakupeleka.
Mm, mm. Mm.
Lakini mara nyingi wale ambao unaenda kuwafanyia wengi wao waga hawapendi kuonekana, wengine wanakuwa tu yani haelewi kwa sababu ni watu wa uswahilini sana, haelewi.
Mm, mm.
Tutarajie kuwa tunapata nani picha za sehemu zote mbili, yaani kuona moja kwa moja sehemu unapofanya na watu, labda let's say umeenda Mbagala uwapate, yani utakuwa na nani strategy zipi za kuwafikia na unawapata kila kipindi ukawaona watu moja kwa moja?
Mhm. Aha. Sawa. Nianze kujibu kwanza labda wewe. Haya, ngoja kwanza nifafanue kuhusiana na kipindi cha Walimwengu. Kama nilivyosema, Walimwengu inamaanisha kwamba yani ulimwengu, yani ni sisi, mimi, wewe pamoja na watu wengine, ndio maana ya ulimwengu. Kwa hiyo ya walimwengu, yale mambo yetu ya kila siku ambayo tunakuwa tunayapitia. Kwa hiyo kipindi hasa kitahusu yale mambo yetu ya walimwengu, mambo ya ndani, yani ya kila siku ambayo yanakuwa yanafanyika, aidha ya kufurahisha, ya kusikitisha, yani jambo lolote. Na kwamba nitakuwa naita mtu kufanya naye interview, hapana. Mimi nakuwa nakwenda yani huko huko, yani nikipata taarifa kuna tukio sehemu fulani, nitakuwa nakwenda. Yani itakuwa ni kama reality, yani nitakuwa naenda kuchukua vitu vile ambavyo vinafanyika hapo. Kwa hiyo yani namfuata mtu. Baraka, ulikuwa unataka kuongezea?
Nafikiri labda tena mwanzoni nafikiri ameeleza vizuri sana.
Mm.
Actually lilikuwa ni kutoka kwenye swali.
Mm.
Unajua hamna kitu kizuri kama vile kunatokea tatizo la pande mbili.
Mm.
Upande huu wana tatizo hili na upande wa pili wana tatizo hili kuhusiana na jambo hilo.
Mm.
Alafu Gea anawakutanisha, alafu kunatokea solution ambayo kama ulivyosema wewe, wakati mara nyingi haifiki hata polisi, kwamba watu eventually ile misunderstanding au kama jambo lolote ambalo lilikuwa linaleta hiyo controversy linaisha kwa usalama zaidi.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio Utanzania wetu. Si unajua sisi hatuna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi.
Bana, mimi alivyosema hivi ikawa hivi, basi inakuwa issue kubwa, ndugu jamaa na marafiki eventually wakiwekwa pamoja wakazungumza, yameisha.
Mm. Sawa, sijui nimekujibu vizuri kwamba nitakuwa nakwenda, yani si ila kwenye kuzungumza na mtu kama interview, kufanya naye interview hivi pia sawa, lakini nitakuwa namfuata yani huko huko ambako anakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tunapata kile kitu yani chenyewe, yani hata kama wewe hapo sasa hivi yani kuna jambo mtaani kwako nikija, yani wewe mwenyewe yani. Umenielewa eh? Ehe, na swali lako Mateja ulikuwa umesema shasahau.
Na nilikuwa nauliza upatikanaji, kwa sababu unajua maudhui jinsi yalivyo na changamoto.
Upatikanaje?
Upatikanaji wa kuhakikisha kwamba lazima wale watu ambao wanahusika pande zote unawapata na
Mm.
Vile ambao utakuwa unavifanya huku watakuwa wanavipata kule pia kwenye kipindi cha Heka Heka, au hivi vitakuwa tu kwenye DSTV vya Heka Heka nao vya Heka Heka ni tofauti.
Ni tofauti, ni tofauti kabisa. Yaani heka heka zitabaki kuwa heka heka, lakini ya walimwengu yatabaki kuwa ya walimwengu. Yaani kitu ambacho utakiona DSTV huwezi tena kukisikia Clouds au kukiona kule. Yaani hii itakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya DSTV peke yake. Ndio maana unachotakiwa kufanya ni kulipia tu kingamuzi chako ili uweze kuona mambo ambavyo yatakuwa yanaendelea ya walimwengu. Alafu heka heka ukumbuke kwamba ni segment kwenye radio, lakini hii ya walimwengu ni kipindi ambacho na chenyewe ndani yake kitakuwa kina segment. Yaani pamoja na kwamba ya walimwengu, lakini kutakuwa kuna nongwa ndani, kuna kitu kinaitwa nongwa, lakini pia vile vile kuna kitu kinaitwa huku kwetu. Yaani vile vya ndani ambavyo mtaani kwenu wewe vipo, sisi kwetu hakuna, vitakuwa vinapatikana ndani ya walimwengu. Yaani ni yale mambo yetu ya Uswahilini. Kwa hiyo yani ya walimwengu ni kipindi full ambacho kina segment ndani. Lakini heka heka kama heka heka yenyewe ni segment kwenye full kipindi. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo ni tofauti.
Na labda kujazia hapo, ya walimwengu itakuwa ni nusu saa, wakati Heka Heka inachukua dakika 5 Ehe, kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hiki kipindi kinakuja na mambo yake na matukio yake ya tofauti ukiangalia na kile ambacho Gea amezoeleka kwenye redio.
Au 15. Mm, mm. Mm.
Kama hakuna swali jingine, basi nitaomba tupate nafasi ya kuangalia skrini yetu Ambayo tutaona promo ya Walimwengu na kidogo mpate uelewa mkubwa kipindi hiki kitaenda kuwa ni kipindi cha namna gani.
Ya maji ya kunywa una utamtunza mtu friji. Ile shuka narudisha, sio yenyewe, ile shuka kashalalia na ile shuka ina kiraka.
Karibu kwenye ulimwengu wa maisha yetu sisi Waswahili. Ya Walimwengu na Gea Habib.
Sasa Gea, mbona uangalii wahusika wako? Au hiyo staili?
Ah, nilikuwa nawaonyesha, ngoja niwaangalie. Naambia Maisha Magic poa.
Hiyo ni ndani ya Maisha Magic Box. Shukrani. Kwa wale ambao mlikuwa mnahitaji promo, mtamwona kaka hapa, mnaweza mkampatia kadi akawapatia, na kwa wale ambao mnahitaji.